Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge.
Kiukweli huku tunakoenda ni kupoteza kazi kwa sisi mawakala. Aisee, kumekuwa kimya. Kwa mfano tangu nimeingia sijahudumia hata wateja 10. Kwa hiyo ni hatari pia.
Watahamia sehemu nyingine, mabenki au watapeleka kwa mikono kabisa.
Waliorudi ni wangapi ambao umemwambia bwana kutoa hii fedha labda shilingi 5,000 ni kiasi fulani na
Watatu hawakurudi tena, waliondoka hawakurudi tena.
walirudi baada ya kuambia kuhusiana na tozo mpya?
Ndio.
Unadhani wapi pangeguswa ili ifidie hiyo?
Kiukweli mimi maoni yangu, bora tungeuziwa bia 10,000 kuliko kushusha bia kufanya bei rahisi alafu vitu vya msingi vikapanda. Yaani tunathamini ulevi kuliko vitu vya msingi.
Hususani waheshimiwa wabunge ambapo wanakaa pale bungeni na baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawajui wanafanya nini, kwamba yanakuja mambo ya hovyo kama haya, hawana uchambuzi wa kutosha, wanayapitisha tu kwa 100% tena kwa kupiga makofi. Vitu kama hivi vina haja ya kutazamwa, vinaenda kumuathiri nani na vina maslahi gani kwa taifa hili.
Kuzana na watoto maskini, kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa.
Wa mapendekezo haya ambayo uliweka. Karibu sana Mayo. Karibu kae.
Asante sana Songela.
Mheshimiwa, tayari utekelezaji umeanza na kuna minong'ono ya hapa na pale. Hata hivyo, wakati ukiwasilisha bajeti ulitoa wito kwamba Watanzania wote washiriki. Hiki ambacho kimeanza kuzungumzwa, ninyi mmekipokeaje?
Ya kwanza hicho kinachozungumzwa ama hicho kinachokatwa ambacho kimejitokeza si cha bahati mbaya. Na gharama hizo ni numbers ambazo zote tumezifanyia kazi. Na hata siku ile nawasilisha nilisema nachukia sana kuwabebesha Watanzania mzigo, lakini nachukia sana kupoteza maisha ya Watanzania kwa sababu tu kuna huduma ambazo zinakosekana. Na hata sasa bado naamini kwamba kumkata Mtanzania shilingi 10 ili tuokoe maisha ya yule ambaye hawezi kupata shilingi 10 ya kwenda kwenye matibabu, kwa maana ya kutengeneza bima kwa watu wote, bado naona ni jambo la maana zaidi. Na nikasemea pia kwa wale wanaotuma fedha ya juu kidogo, chukulia mtu anayeweza kutuma labda 100,000 mpaka milioni 1 mpaka milioni 3, tukasema naye tukiweza kukata shilingi 9,000, na kwa yule anayeweza kutuma milioni 5 mpaka 10 na kuendelea, tukiweza kukata 10,000, halafu tukapeleka wanafunzi wote wale 21,000 ambao kuanzia mwaka jana hawakuweza tena kwenda vyuo vikuu, niliona ni jambo ambalo lina tija kwa uwekezaji wa nchi yetu hii.
Kuzana na watoto maskini, kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa.
Lakini si hiyo tu, tukasemea pia maeneo ya vituo vya afya tunapoteza maisha. Hivi hata juzi uliona kwenye Mkapa Foundation, kati ya maeneo ambayo hatujafikia malengo ya milenia ni vifo vya watoto, vifo vya kina mama. Kuna maeneo wananchi walishajenga jenga maboma, wameishia hivyo hivyo tu, hazijawahi kukamilika, havijawahi kukamilika zahanati wala vituo vya afya. Tukasema wale ambao tumetoka kupata fursa kidogo kwamba tunaweza hata tukafanya hizi transaction hizi, tuchangie tuokoe hivyo vifo, bado tunapoteza.
Kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama.
Labda kwa sababu unakuta kwenye familia yako halijakuangukia, unaweza ukaona 2,000 inaweza ikawa kubwa sana kwako, lakini idadi ile tunayopoteza ya vifo vya watoto, taifa letu ambalo tunalitegemea, alafu tukapoteza tu kwa sababu ya miundombinu hiyo, tuliona hilo si jambo la kulifumbia macho na kuliachia liendelee.
Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa.
Lakini si hayo tu, tuna maeneo mengine, masuala kama ya maji. Tumeshafika umri wa mtu mzima kama taifa tangu tupate uhuru. Lakini si hiyo peke yake pia. Milipuko zamani ilikuwa tu vipindupindu na vitu vya aina hiyo, lakini sasa hivi yanaongezeka na mambo mengine. Unaambiwa hata haya magonjwa kama ya corona yanahitaji kunawa. Ndio moja ya kinga ambayo imekubalika dunia nzima. Unahitaji kunawa mara kwa mara. Hizi kinga zingine na vitu vingine vile vyote bado debatable, lakini kilichokubalika kimoja ni kunawa. Lakini sasa sisi bado tuna shule tunarundika watoto wengine 500, wengine 1000, lakini tuna sharti tunalo hapa tu eti kila mmoja aje na galoni yake ya maji. Hii inatakiwa pia iwe jambo la zamani sana. Sasa kama nilivyosema, nachukia kuwapa watu mzigo, lakini nachukia zaidi kupoteza maisha ya Mtanzania mmoja kwa sababu tunakwepesha gharama ya 1000, 2000, 5000, 10,000. Lakini hata wale waliotuwekea huu mchanganuo huu na wenyewe pia wajue, wanaposema tu hii sijui ni ya nini, hii ni ya serikali. Hii si ya serikali kwa maana ya kwenda kulipana. Kila fedha tumesema na mfuko itakako kwenda ili itekeleze shughuli za wananchi. Kwa maana hiyo, hata leo hii ungeweza kusema labda kuchajiwa 2000 inaweza ikawa kubwa sana, lakini ukija ukapoteza maisha ya mtoto wako, 2000 hiyo itakuwa ndogo sana ukilinganisha na maisha ya mtoto wako. Hivyo hivyo na ukipoteza maisha ya mama mjamzito kwa sababu tu hatujaweza kutengeneza hospitali. Kwa maana hiyo sasa hizi tozo tulizoweka hizi tukasema tukusanyane wote, Watanzania wote. Tumeweka huku tukijua ni mzigo ndio tuubebe sisi wenyewe Watanzania. Lakini hii habari ndugu yangu ya kwamba hata maji kwenye shule ya msingi kwamba mpaka tuletewe kwa kodi za taifa lingine kwa sababu tu sisi tunakwepa tusibebe mzigo, hilo na lenyewe si jambo jema sana. Kwa hiyo ni mzigo, lakini tuna mambo ambayo tunataka tuyatekeleze. Mimi niendelee kutoa rai kwa Watanzania kwamba tuna mambo ambayo hayapaswi kuendelea kuahirishwa. Moja, lazima tutengeneze huduma ya afya ipatikane kwenye kila kijiji ili watoto wetu wachanga, mama zetu, akina mama wajawazito wasiendelee kupoteza maisha kwa sababu hawawezi wakafika mbali ambako huduma inapatikana. Lakini pia tuwe na maji kila shule. Hii habari ya kumwambia mtoto aje na galoni ya maji toka nyumbani haiendani na kipato cha wananchi wetu na nchi yetu ambako imefikia. Lakini na lenyewe hatuishi huko, tunaandaa miundombinu ya huduma ya bima ya afya kwa wote. Tunataka na yenyewe hiyo tutengeneze miundombinu yake na tuende kwenye utekelezaji wa mpango huu.
Naam,
Kwa hiyo wewe unayeweza kupata fedha hiyo unaoona inaleta maumivu kwa kufanya hivyo, ndio hivyo tunataka uchangie, kwa sababu umejaliwa. Kuna ambaye hana hata hicho cha kukatwa. Ndivyo ilivyo. Kuna ambaye hana hata cha kukatwa.
Naam, Dr. Nchemba, kuna wachambuzi wanazungumzia kuhusiana na mfumo huu wa utumaji wa fedha kwa simu ulirahisisha sana maisha, hususan katika maeneo ambayo hayana taasisi za kifedha kama ambavyo ilikuwa ikitumika zamani. Pengine wana wasiwasi tozo hizi zinaweza kuwarejesha katika mifumo ya zamani ya watu kutuma fedha kama parcel kwenye basi. Hili unalisemeaje?
Mtu akiamua kufanya hivyo atakuwa hajatuelewa maana yake. Atakuwa hajaelewa maana yake. Yaani hii si jambo la mashindano. Hatufanyi hivi kwa mashindano. Tunafanya hivi kwa namna ambayo wote tunaweza tukachangia. Na unakumbuka nilivyosema siku ile, nilisema natamani kila mtu achangie huku akijua kwamba ndio ni fedha yake inaenda, lakini achangie, ajivunie kusaidia nchi yake itekeleze haya mambo ya msingi haya ambayo yako mbele yetu. Kwa maana hiyo sasa akisema mimi nataka tu nitumie parcel, atakuwa hajaelewa hii kwa nini tunafanya hivi. Tunasema hii ni solidarity fund, ni tozo ya mshikamano. Tunataka watu wote washiriki ili siku nyingine tutakapokuwa tumeondoa matatizo ya aina hii. Kwa mfano, siku tumeondoa vifo vya watoto wachanga, the under 5, wote tukaondoa kwa sababu ya hiyo care, au tukaondoa vifo vya kina mama wajawazito, au tukaondoa habari ya kwamba kuna shule watoto wanatakiwa waende na galoni ya maji. Unajua watu wengine tukishavuka tukawa tuko kwenye yale mazingira tunasahau adha hiyo. Lakini hata sisi ambao tunaweza tukawa na shilingi 1000 ama 2000, tukipangiwa bajeti ya kutumia galoni moja ya maji kwa muda huo ukiwa shuleni, utayamudu? Mazingira ambayo watu wanachukulia poa poa, lakini yanatakiwa yasihamasishwe kwenye maisha ya Mtanzania kwa sasa hivi. Sasa Duniani kote tozo hata ingekuwa shilingi 1, si unatoa shilingi yako, lazima ingekuwa na manunguniko tu. Lakini mimi niendelee kuhamasisha, kazi ya kujenga nchi yetu ni yetu sisi wa Tanzania, na wala si tusione kama sifa kulilia udogo hii, kuona kwamba mimi mnyonge natozwa shilingi 5, mimi mnyonge natozwa shilingi 10. Kama unaweza ukapata shilingi 1000, usiseme wewe mdogo kutoa shilingi 5 ndo mchango wako. Sasa tutamtoza nani? Inabidi tuchangie wote. Na nchi zilizoweza kupiga hatua walifunga mkanda, lakini tusiridhike tu kuwa na matatizo kwa sababu tu tunataka kukwepa gharama. Hiyo na yenyewe sio staili nzuri ya maisha. Tusiridhike kupoteza maisha ya watoto wachanga, kina mama wajawazito, kwa sababu tunakwepa gharama. Lazima tuingie gharama tuokoe maisha. Gharama kubwa ya kwanza ni maisha, sio fedha. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokisemea. Kwa hiyo watu hata wale wasiende kwenye kupambana na kuingia kwenye teknolojia za zamani. Tumetengeneza utaratibu ambao utatushirikisha Watanzania wote. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana.
Naam, dhana hii ambayo uliwasilisha tarehe 12 ya mwezi Juni pale Dodoma, pengine kwa mtazamo wako na ninyi kama Wizara ya Fedha mnaamini inaeleweka kwa kiasi gani kwa wananchi wetu watambue kwamba huu ni mchango wangu na si kwamba nimebambikwa hapa kwa lazima? Mwananchi wa Zinzilege kule anaelewa kwamba natakiwa hii, kumbe natakiwa nichangie nchi yangu.
Wananchi wa maeneo kama hayo umetaja na Zinzirigi na wabunge waliopitisha, kila mbunge katoka kwenye jimbo, wataendelea kuelimishwa. Lakini mimi nakuhakikishia maeneo haya watu wanayopata hizo shida wanazopata ni kubwa kuliko tozo tunayotoza. Maeneo ambako watu wanabeba akina mama wajawazito kwenye vitanda mpaka leo hii na wanavua viatu ili waweze kupita kwenye tope, wanapata wana unafuu tukitoza hizi fedha na tukamaliza hayo matatizo. Maeneo ambako hawajawahi kukutana na maji, watoto wa shule wanaenda na galoni za maji, watakuwa na unafuu tukimaliza matatizo ya aina hii. Na hii inahitaji moyo wa kizalendo tu, watu wajue tuna wajibu wa kujenga nchi yetu na si mashindano. Na haya mambo wala si kwamba tunabambikiana, ni nchi yetu, lazima tushiriki yote kujenga. Na tumeweka haya mapendekezo, tukapitia kila jimbo lina mbunge wake. Sisi serikali tulipeleka mapendekezo, tukapitia kila jimbo, na hakuna jimbo ambalo lilisema haya matatizo mnayoyasema ambayo mnataka kuyafanya kwetu hayapo. Hakuna, hata ya mjini hapa yapo ambayo matatizo haya tunayoyasema yapo, ya vifo vya watoto wadogo kwa ajili ya masuala ya huduma za afya, lakini hata wale tu ambao hawana uwezo kabisa wa kujitibu, ambao tunasema tuende kwenye bima ya Watanzania wote, wapo na wenyewe kila wilaya. Kwa hiyo hili mimi nitoe rai na niendelee kutoa rai kwa Watanzania waone kwamba tuna wajibu wa kutimiza katika kuijenga nchi yetu. Na tumeongeza shilingi 10, unakuta kwenye eneo hilo tuliloongeza shilingi 10 kuna tozo ambazo zilikuwepo. Mimi Watanzania kitu kimoja ambacho nilitamani waseme itakuwaje, walitakiwa wasiongelee hicho kilichopo. Walitakiwa waseme serikali inakuja na mkakati gani wa kuonesha kwamba hata kama unanikata mimi uliyenikata nitapata fedha katika muda mfupi unaokuja. Kwa sababu swala sio kung'ang'ana na kile kilichopo. Swala ni namna gani unaweza ukapata hiyo fedha mara nyingi zaidi. Kwa sababu hata kama unakatwa kwenye hicho ulichokipata, kama hukipati ndani ya wiki moja hiyo tena, maana yake una matatizo makubwa zaidi. Sasa serikali inapanga kuinject fedha kwenye uchumi, ambapo itainject fedha, itaingiza fedha kwenye mzunguko. Yule ambaye alikuwa anakutana na fedha mara moja kwa wiki, akutane nazo hata mara tatu. Yule aliyekuwa anakutana nayo mara moja kwa mwezi, akutane nazo hata mara tano. Tutakapo weka fedha nyingi kwenye uchumi, mzunguko wa fedha utabadili mikono yao ile mara nyingi zaidi, watatumiana zaidi kuliko hata walivyokuwa wanatumiana bila tozo. Hayo ndio mambo ambayo yanapaswa wayaangalie, kwa sababu wiki ya kwanza hii, wiki ya pili wanaweza wakaona tunaumia, lakini wataona wanaumia kwa sababu mzunguko pia uko slow. Lakini tunavyoenda kuinject fedha nyingi kwenye mzunguko, tunaenda kulipa madeni arrears zile tunataka tukalipe hizo, lakini pia tunapanga tuweke fedha kwenye miradi ambayo iko kule kule. Watakavyokuwa wanapata fedha mara nyingi zaidi, itaondoa haya maumivu kwamba nimekatwa zaidi hapa, kwa sababu maumivu ya nimekatwa zaidi yanategemea pia Utaipata lini nyingine? Sasa hiyo ndo inatakiwa kuwa hivyo. Sisi kwenye mipango yetu tumeweka pia mpango wa namna gani tuna inject fedha nyingi kwenye uchumi ili kuchochea mzunguko ule wa fedha, fedha ziwe zinazunguka mara nyingi zaidi.
Naam.
Hata kwenye mshahara wako, kama haupati mara kadhaa, hata kama ungekuwa haukatwi, kama huko umeganda pale pale, matumizi yatauzidi tu. Lakini kama unapokea mara nyingi zaidi, na hasa hasa huku kwenye biashara, hawapati kuwa na hofu. Wanachotakiwa ni kuichochea serikali inject fedha mtaani. Hicho ndo tumekipanga. Nadhani tunapoanza mwaka wa fedha hapa tuna organize mambo yakae sawa na mifumo ifunguke, tunaanza kuinject fedha mtaani. Ili tu tulilosema kila jimbo linapata bilioni 1. Unafikiri kutakuwepo na mgando ule ule?
Naam, tumalizie na hili Dr. Mwigulu Nchemba. Kuna sekta hii ya umiliki wa nyumba na makazi hususan upangishaji. Pengine mnaliangalia hilo katika siku za usoni ili nao pia waweze kuchangia katika maendeleo kwa maana ya watu binafsi waliopangisha watu wengine.
Ya ni maoni mapya ambayo tuliyapokea. Tumepokea hilo lakini pia tumepokea mengine ya kwenye huduma za kidigitali, digital services. Tunategemea na kwenyewe kule tunakokwenda, yani haya mataasisi makubwa sana yanayokusanya fedha hapa kwetu, lakini bila kuwa na ofisi hapa, tuone ni namna gani tunaweza tukayatoza. Sitaki kuanza kuwataja sasa hivi wasije wakajiandaa nao, lakini yapo yale ambayo yanakusanya fedha kwa njia ya kimtandao, lakini hayana ofisi hapa. Kwa maana hiyo na yenyewe tunaendelea kuziangalia. Lakini hata hii wengine wanalinganisha tu eti hii inaenda kwa serikali, hii inaenda huko, lakini hawaangalii mbona hii nyingine ambayo hata haiendi kwa serikali, mbona wakati mwingine zinatozwa zinakuwa. Kwa nini hawataki kuiwezesha serikali itekeleze shughuli za maendeleo? Tunataka maji kila sekondari, kila shule ya msingi, kila zahanati, kila kituo cha afya, kila kijiji, maji safi na salama. Tunataka vituo vya afya hivi vimaliziwe. Tunataka hivi umri wa mtu mzima kabisa hivi unakuwa na wilaya haina hospitali ya wilaya, unakuwa na tarafa haina kituo cha afya, unakuwa na kata haina kituo cha afya. Hivi ni vitu ambavyo kwa maisha ya sasa ya kiafya lazima yapewe umaalum. Kwa hiyo tunapanga tufanye hivyo. Nitoe rai wa Tanzania, jukumu la kujenga nchi yetu ni letu.
Asante.
Kila mmoja aguswe aone kwamba ana wajibu wa kutimiza.
Shukrani sana. Anaitwa Dr. Mwigulu Nchemba, ni waziri wa fedha na mipango, japokuwa alikuwa amekaa katikati ya mto mwekundu na wa njano.
Siku moja mtanikumbuka,
Tulitamani tuwe na mito miwili ya njano ili kufurahia zaidi uwepo wake, na naamini amefurahia.
na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Na sasa tuangazie taarifa hii ambapo mbunge wa jimbo la Kinondoni mkoani Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Abbas Tarimba amesema hahusiki na ukurasa uliopo kwenye mtandao wa Twitter unaosomeka kwa
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane.